Na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Leo kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala, kama kawaida tunaendelea na silsila ya darasa zetu katika tafsiri al-Ahlam, tafsiri ruya. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala ajalie hizi darasa ambazo tunazitoa ziwe ni zenye kuleta tija na manufaa katika umma huu wa Kiislamu. Leo nitakutafsiria ndoto hii. Watu wengi sana wamekuwa wakiota ndoto hii na wengine wamekuwa wakinipigia simu. Sasa nikaona si vibaya nikatoa ndoto hii na tafsiri yake. Anasema, waman raa kaannahu yatawaddaa au yaghtasila fi sarabin fa innahu yadhfiru bi shay'in kana sarika lahu. Anasema waman raa, na mtu atakapoota ndoto, kaannahu yatawaddaa, kama vile mtu anatawadha anatia udhu, au yaghtasila fi sarabi, au mtu akiota ndoto kwamba anakoga katika sehemu iliyotuama maji machafu. Sarabi ni kama dimbwi la maji. Kwa mtu atakapoota ndoto kwamba anatia udhu au anakoga katika dimbwi la maji machafu, basi fa innahu, hakika mtu huyo, yadhfiru bi shay'in, mtu huyo atapotelewa na vitu, kana sarika lahu, lakini pia mtu huyo atakuwa ni mwizi. Kwa utakapokuwa unaota ndoto hii kwamba unatia udhu au unakoga katika sehemu iliyotuama maji, kama vile dimbwi la maji, kama vile mfano mvua imenyesha lakini maji yakakaa sehemu moja yakatuama maji machafu sehemu moja. Sasa wewe ukiota ndoto kama unakoga sehemu ile au unatia udhu katika sehemu ile, basi mtu huyo atakuwa mwizi. Mwenyezi Mungu akuepushe wewe na mimi kuzipata ndoto kama hizi, kwa sababu ni ndoto mbaya sana, na ndio maana kila siku tunaambiwa tunapotaka kulala tusome dua ili ndoto kama hizi zisije. Mwenyezi Mungu atuondoshie ndoto hizi inshallah. Kwa ukiota anasema waman raa kaannahu yatawaddaa au yaghtasila fi sarabin fa innahu yadhfiru bi shay'in kana sarika lahu. Mtu atakapoota ndoto kama anatia udhu au anakoga katika sehemu ya maji machafu, basi mtu huyu atakuwa mwizi. Sasa unaonaje wewe ukiota ndoto kama hizi utajisikiaje? Bila shaka utajisikia vibaya sana, lakini muombe Allah kuepushe na ndoto hizi, lakini pia Mwenyezi Mungu atufanyie wepesi na tukutane katika vipindi vinavyokuja mbele. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.